Na mtazamaji, tukisalia katika suala lilo hilo la maandamano ya SabaSaba ni kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga sasa anasema kwamba ari ya SabaSaba katika miaka ya hivi majuzi imetafsiriwa vibaya na kutumiwa vibaya na watu wanaotaka kutimiza ajenda zao wenyewe. Akizungumza nyumbani kwake katika mtaa wa Karen hapa Nairobi, Raila Odinga ameongeza kwamba ajenda kuu ya SabaSaba ya Julai 7 mwaka 1990 ilikuwa ni kufanya mazungumzo ya amani katika viwanja vya kihistoria vya Kamukunji ili kujadili na kutafuta maoni ya wananchi iwapo Kenya inapaswa kuwa na vyama vingi au iendelee kuwa nchi ya chama kimoja, kisha kuwasilisha risala kwa serikali kuhusu matakwa ya wananchi. Anasema waandaaji wa shughuli za SabaSaba kesho wanapaswa kuifanya kwa moyo wa wakombozi wa mwaka 1990 kwa kukusanyika sehemu moja, wakumbuka waliouliwa na kuhutubia mkutano kisha kurejea makwao.
Section 2A and allowed for formation of political parties. And the first party to be registered was the Forum for Restoration of Democracy. The first rally was held at Kamukunji. So we say that the Kamukunji has got a historical meaning, and that's why we wanted to go there. So what we're saying is that if you want to remember SabaSaba, then we go to Kamukunji. I always go to Kamukunji, even quietly, but I always go there on SabaSaba Day to just go and remember the people who lost their lives there. So my idea would be we go to Kamukunji tomorrow, because if you're talking about protesting, you are protesting, where is this protest going to start? And where is it going to? My view would be the road should lead to Kamukunji. And then in Kamukunji, people meet there and pass a resolution. This is what we want, the Kenya we want. To me, that would be the best way to remember people who have died fighting for the right of the people of Kenya.
Na tutoke Nairobi tuelekee Isiolo.